Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV na 96 Link, karibu sana kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Victor Madaha, nyuma ya kamera yupo Rizki Bwana. Nitoe shukrani sana nyingi kwa wale ambao mmeandika maswali yenu. Kipindi kilichopita tuliambiwa watu waandike maswali na mmeandika maswali. Kwa hiyo kama kawaida, wale ambao mmeuliza maswali na ambao mtauliza yatakuwa yanajibiwa mwishoni mwa kipindi ama kipindi kinachofuata. Vita ya Irani, Marekani na Israel bado inaendelea na kuna mambo mengi ambayo yanaendelea. Kwa hiyo pia kama tulivyosema hapo awali kwamba tutakuwa tunafanya siku moja, tunapumzika siku moja, siku inayofuata tunafanya tulichokiahidi na tunachokifanya. Sma, kwema lakini mambo anasemaje?
Alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake tunazozijua na tusizozijua. Tunamwomba tusamee madhambi yetu tunayoyajua na tusiyoyajua, na ambao wana mitihani tunaomba Mwenyezi Mungu afanyie wepesi. Sisi si lolote si chochote pasina muumba wetu. Kwa siku zote tunamtanguliza na tunamshukuru katika kila hali. Alhamdulillah.
Tunaingia kwenye siku ya tano leo kama sikosei, si ndio? Ya nne, ya tano.
Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Leo lini? Alhamisi.
Alhamisi.
Yes. Kwa hiyo siku ya sita tunaitafuta wiki.
Yes. Ya tunatafuta wiki ya. Vita bado iko vile vile. Sma, kwanza niingie kabisa na swali specific hapa. Watu wanadai kwamba kuna mchango mkubwa sana wa Russia na China, japokuwa hawajaingia ile physical, kama tunawaona pale, lakini wana play part vizuri sana, wana play part smart. Na mwanzo ulizungumza ili swala kwamba sio lazima watu waje wakupe vifaa ili au wawepo pale pale na wenyewe waanze kukusaidia. Hapana, unaweza ukapewa mbinu ukazitumia vizuri, itakuwa ni wewe sasa wewe na utaalamu wako. Pengine hasa katika hili mchango wa Russia na China mpaka tulipofika hapa kwa Irani, wana play vipi part yao?
Yaani unajua kuna kitu ambacho unatakiwa ujue. Wewe kama unaweza kupika, mimi kukusaidia haimaanishi nikupe unga wa ugali na mboga na kila kitu alafu nikupikie, alafu nikulishe. Wewe kama unaweza nikikupa unga wako na mafuta na nyama na nini, unaweza ukajipikia mwenyewe. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho Iran ni nchi ya watu milioni 90, imekuwa katika hali ikitegemea vita kwa zaidi ya miaka 40, 47, imepitia vitu vingi, ina asili ya vita na ukubwa tangia enzi za Persian Empire. Kwa hiyo wao wanajiweza wenyewe, wanachohitaji ni kuwezeshwa basi. Kwa hiyo sijui kwa nini mpaka leo hii, na inasikitisha kwamba bado kuna watu wanaamini kwamba msaada pekee wa kumpa let's say nchi kama Iran au nchi nyingine, uende ukaingie wewe moja kwa moja jikoni uanze kumpikia mtu, umwekee chumvi, umfanyie vitu kama hivyo. Sijui kwa nini. Kwa hiyo Iran anajiweza yeye mwenyewe, anachohitaji ni kuwezeshwa. Kwa hiyo amewezeshwa, na ukitaka kujua hali ikoje, kwanza imeshatoka kauli rasmi ya msemaji wa jeshi la Iran akasema hatuhitaji kuja kusaidiwa na mtu yoyote. Kwa hiyo hawajahitaji kuja kusaidiwa na mtu yoyote, cha kwanza. Na cha pili, wao kama nishasema, military industrial complex yake ipo yenyewe ndani kwa ndani. Kwa hiyo msemaji wao kasema mizinga inayofyatuliwa wanayoitumia currently, maengineer wao wanatengeneza zingine. Ndio maana nikasema tofauti ya Iran na nchi nyingine, Iran ametambua ili aweze kujilinda na kuwa imara inabidi awe na internal military complex, awe na uwezo wa jeshi lake liwe linajitegemea lenyewe ndani kwa ndani. Of course atahitaji support ya kutoka nje. Ndo maana juzi, na ndo kadri siku zinavyoenda anazidi kuonesha silaha zake mpya. Juzi katumia drones, tushazoea zile Shahid drones zile, katoa new model na katoa drones zingine ambazo ni stealth, ambazo kwa lugha ya kitaalamu tunasema low observable, ni kitu chochote ambacho sio rahisi kugundulika kwenye rada na system za ugunduzi. Kwa hiyo yeye anachohitaji, alikuwa anahitaji kuwezeshwa na amewezeshwa. Sasa ukitaka kujua, kwa sababu asingekuwa na msaada angewachukulia hawa watu kama wasaliti. Ni nchi tatu tu ambazo ameziruhusu meli zake zipite kwenye Strait of Hormuz. Kuna China, kuna Urusi na kuna Pakistan. Hiyo inakwambia mambo mengi sana kwamba hizi nchi ni washirika wake na wamesema tunaziruhusu kwa sababu ya sapoti hii. Kwa hiyo natamani tu watu wajue kwamba kuna sapoti za aina tofauti tofauti. Sometimes ili mtu akusupport sio lazima akuletee wali nani sahani yenye wali na mchuzi. Sometimes mtu anaweza akakupa jiko, akakupa mchele, akakupa mkaa, akakupa na viungo, ukajipikia mwenyewe, na hiyo ndo bora zaidi kuliko ile ya kupewa kila kitu ambacho umezoea. Na ndo hicho ambacho kinawakuta nchi za Kiarabu. Kila, na hii nishaongelea, mashahidi wapo ambao wana fuse kwenye GPS, nishasema Waarabu hawana jeshi kwa sababu kuu mbili. Silaha 98% ni za kutoka nje, cha kwanza. Cha pili, zile silaha zina kill switch. Yani ili wazitumie inabidi wapate hivi. Unajua mtu kama Saudia na hizi nchi za Kiarabu, hata kupanda zile ndege zao wakitaka waziwashe nini, inabidi wapate authorization kutoka kwa Marekani. Hivi unajua kwa mkataba ambao upo, nchi kama Saudia, UAE na wengine wakitaka kwenda kufungua ubalozi katika nchi nyingine lazima waiombe ruhusa Marekani. Nchi yoyote ikitaka kuja kufungua ubalozi ndani ya nchi hiyo lazima waiombe ruhusa Marekani. Hii ni mikataba ambayo watu wengi hawaijui. Kwa hiyo hizi ni nchi ambazo ziko uchi. Alafu hizi nchi za Kiarabu zina mfumo mmoja dhaifu sana. Hivyo unajua asilimia kubwa ya wanajeshi wao sio raia wao, ni wa kutoka India, ni kutoka Pakistan na watu weusi na wengine. Yaani jeshini nchi za Uarabuni ni ajira kama ajira. So unaona nchi yetu, ili uwe mwanajeshi inabidi uwe Mtanzania, inabidi uwe kwa sababu ya kulinda uzalendo na kitu kama hicho. Hizi nchi wanajeshi wao asilimia kubwa, ukiacha wale labda viongozi wa juu na vitu kama hivyo, asilimia kubwa ya wanajeshi wao sio raia wa pale. Sisemi kwamba hakuna raia wa hizi nchi za Kiarabu ni wanajeshi, hapana, lakini asilimia kubwa ni wanajeshi wa kukodiwa. Kwa hiyo ukishaelewa hiyo, utaelewa kwamba kitakaponuka mtu ambaye sio nchi yako, kuna vitu ambavyo huwezi ukajitolea kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kwa Iran ni tofauti. Wana population yao ni milioni 90, wana wanajeshi, wana uzalendo, wana itikadi yao, kwa hiyo wana uwezo wa kujimudu wao wenyewe. Naam.
Lakini swala ambalo linakuja pengine hasa Irani kudungua hizi meli za mataifa mengine, kwa mfano wamedungua meli kadhaa ambazo zilikuwa zina ushirika na Marekani, na Trump alitoa kauli akasemaje kwamba endapo kutakuwa na uwezekano wa kuweka usaidizi katika mfereji wa Hormuz ule, watafanya hivyo. Wataweza kufanya kitu kama hicho?
Unajua hii issue watu natamani waelewe hivi vitu, na ndio vitu ambavyo vinatutofautisha sisi. Inabidi uwe na uwezo wa kuangalia hii issue kwenye multiple angle tofauti. Watu wanaangalia hivi vita, Marekani na Israeli anamshambulia Iran, Iran anamshambulia Marekani na bezi zake pale. Iran anachokifanya, unajua, na nishasema kwamba super power au silaha kubwa zaidi ya Marekani sio nuclear zake, sio aircraft carrier zake, sio F-22 wala majeshi yake. Silaha yenye nguvu zaidi ya Marekani ni dola. Na dola, kitu ambacho kimeipa thamani ni kitu ambacho alikifanya Henry Kissinger alipoitoa kutoka kuwa gold backed currency, kutoka kuwa ni sarafu ambayo inalindwa na dhahabu kwenda kuwa fiat currency, kuwa ni sarafu yenye karatasi. Ila imekuwa na thamani kwa sababu gani? Commodity ambayo inatumika dunia nzima ni mafuta. Henry Kissinger alienda akakaa na Wasaudia na nchi za Kiarabu, akaanzisha petrodola, kuuza na kununua mafuta kwa kutumia dola. Kwa hiyo as long as dunia nzima inahitaji mafuta, ina maana watahitaji dola ili kununua na kuuza hayo mafuta. Kwa hiyo inaipa thamani dola. Sasa ili iwe na thamani, inabidi biashara iendelee kufanyika. Anachokifanya Iran kwa kushambulia hizi nchi za Gulf inapelekea, na hiyo ni pamoja na Strait of Hormuz, kufunga biashara ya hizi nchi za Kiarabu. Nadhani hata Saudia na nchi zingine wametangaza kwamba wamesitisha uzalishaji na usafirishaji wa mafuta. Nchi kama Qatar, sawa, inaathiri sana Ulaya na nchi zingine ikiwepo sisi Afrika. Sasa inapokuwa biashara haifanyiki, ina maana dola inadoda, yani haitumiki, thamani yake inashuka. Of course haishuki haraka sana.
Kwa sababu kuna mtu atasema, "Ah, mbona exchange rate bado iko hapo?" Lakini itakuja kuonekana thamani yake kwa sababu mzunguko, kuna kitu kwenye biashara kinaitwa cash flow. Kwa hiyo cash flow ya biashara ya dola itaseize kwa sababu asilimia kubwa kitu ambacho kinaipa thamani zaidi ni dola. Kwa hiyo pale Muiran amepiga sehemu very sensitive kwa Marekani, ambayo ni kwamba biashara ya mafuta ifanyiki, dola cash flow haipatikani, kwa hiyo inamwathiri. Na sasa hivi kwa haraka haraka inaweza isionekane, lakini kadri inavyoendelea inamuumiza. Kwa hiyo kutokana na hatarishi hii, huwa kuna insurance ya hizi meli ambazo zinasafirisha mafuta. Kunapokuwa hatari kama hivi, nchi nani insurer, makampuni ya insurance wamefunga insurance, wanasema tutoe insurance sasa hivi kutokana na hatari ambayo Iran imeonyesha ina uwezo wa kuzidhuru hizi meli, lakini imefunga Strait of Hormuz. Kwa hiyo hata Marekani afanyeje, hana uwezo wa kucontrol na kuwalazimisha insurer waendelee kuinsure hizo meli. Kwa hiyo anaathirika yeye, Ulaya wanaathirika, dunia nzima inaathirika, ikiwepo Muirani mwenyewe pia anaathirika. Sasa ndo maana kama umemfuatilia Trump kasema vitu viwili. Cha kwanza, ameziamuru kampuni za insurance za Marekani zitoe insurance kwa hizi meli, kwa sababu yale kampuni zingine za insurance zimeacha kutoa insurance, kwa sababu so far tumeshaona, nadhani umeshakutana na taarifa kwamba Iran ameshambulia meli za mafuta. Yes, kwa hiyo hatari ipo pale. Kwa hiyo sasa Trump anajaribu kumitigate au kufanya damage control kwa kuamrisha kampuni za Kimarekani zitoe insurance. Cha kwanza. Haitoshelezi, amesema atapeleka meli zake kwenye Strait of Hormuz kwa sababu ya kulinda mafuta ya kupita pale. Nasubiri kuona hiyo itaendaje, kwa sababu Gao ambaye ni msemaji wa Kichina anasema China ilishampa anti-ship supersonic weapons kutoka Iran anazo 302 ambazo ni maalum za kudungua meli. So far kwa taarifa ambazo let's say Trump alizitoa kwamba wamezamisha zaidi ya meli 12 za Muiran. Hiyo ni sahihi, na zimetumika submarine pia kwa kutumia torpedo, na hii inaweka historia kwa sababu tangia World War, nadhani tangia World War 2 haijatokea kwamba submarine kwa kuzamisha meli kwa kutumia torpedo. Kwa hiyo baada ya muda mrefu hiyo imetokea. Meli asilimia kubwa ni sitting duck. Kwenye jeshi, sitting duck ni mtu ambaye let's say kama mimi niko katikati ya barabara, mtu yote anaweza akanilenga au akanigonga. Kwa hiyo ni kitu chochote ambacho ni rahisi kushambulia pasina kuwa na ulinzi wa kutosha. Kwa hiyo nasubiri kuona iwapo Marekani kweli atapeleka meli zake na Iran atareact vipi, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo inabidi tuone sasa. Lakini tunajua so far amekimbiza meli zake at least kuwa mbali na uwezo wa Iran kuzishambulia so far.
Lakini katika hilo Abraham Lincoln, ile meli yao ile, kuna uwezekano wa kuzamishwa ama haupo? Nimesikia wachambuzi wengi wakizungumza kwamba ile kwa sababu ina masuala fulani yanatajwa si ya nuclear. Of course mimi sio mjuaji sana, lakini utanielekeza wewe kwamba ile ni ngumu kuzamishwa. Kuna ukweli katika hilo?
Kwanza swala la nuclear ambao wanasema hivyo labda hawaelewi. Ile kuna kitu kinaitwa nuclear powered. Kuna nuclear powered submarine, kuna nuclear powered ships, kuna nuclear powered icebreakers, na mfano kama Mrusi sasa hivi ana nuclear powered cruise missiles. Kitu ambacho kiuhalisia Marekani ashaikuwa nayo cruise missile. Kwa nini nuclear powered ni ya muhimu sana? Kwa sababu inaweza ikaenda zaidi ya miaka 20 au 30 bila kuhitaji kurecharge. Yaani uzalishaji wa vinu vya kinuclear kwa sababu ya kutoa power ni wa muda mrefu, sio kama wa diesel au electric batteries. Inabidi diesel si ni mafuta yanaisha, inabidi uende uka nani, yes. Kwa hiyo unakuta let's say diesel powered ships au submarine inabidi kila baada ya miezi miwili mitatu, zingine mpaka miezi moja na nusu hivi, waende kwenye port waka refuel. Lakini ukisikia nuclear powered submarine au ship, Kitu ambacho kitawafanya, mfano kama nuclear powered submarine, kitu ambacho kitaifanya iibuke ni pale ambapo supply yao ya chakula na mahitaji mengine yatawaishia, ndo wanalazimika kwenda kwa sababu ya kureplenish. Lakini kama sio hiyo, wanaweza wakakaa chini hata miaka 20 bila kuibuka. Sema ina advantage na disadvantage, especially upande wa submarine ina makelele, kwa hiyo ni rahisi kuitrack kwa kupitia sonar. Kuna vitu vinaitwa quake na vitu kama hivyo. Hiyo ni that's a story for another time. Sasa kwa hiyo nimependa tuiweke sawa, ila inakuja kwenye ugumu au wepesi wa kuishambulia aircraft carrier. Kitaalamu kuna kitu kinaitwa carrier battle group. Kwa hiyo unakuta ina aircraft carrier, ina submarine, inategemea na configuration. Saa ingine zinakuwa mbili, nne ambazo zinailinda, alafu kunakuwa kuna battleships zingine ambazo ziko pembeni ambazo pia kama destroyers na vitu kama vile ambazo pia zinailinda, yani imewekewa mfumo mzuri wa kuzilinda kuanzia chini kwa kutumia submarine, kwa nje kuna hizo, kuna let's say Arleigh destroyers na zinginezo ambazo zina kitu kuna mifumo kadhaa tunaita layered defensive system. Mfano kama Marekani ana kitu kinaitwa Aegis defensive system ambayo iko pale, lakini kuna kitu kinaitwa CIWS, Close In Weapon System, ambayo pia inatumia hizo wanaziita point guard, ambazo ndio the last line of defense. Alafu kuna electronic warfare, kuna jamming na vitu kama hivyo. Sasa pamoja na yote hayo niliyosema, bado inaweza ikazamishwa, inaweza kuzamishwa.
Bado inaweza kuzamishwa.
Inategemea sasa unapambana na nani, watu ambao wana uwezo huo ambao inafahamika ni Mchina na Mrusi. Mchina anayo kabisa, inaitwa Carrier Killer, ana makombora yake ambayo yanaitwa Carrier Killer, ambayo ametengeneza kombora moja ambalo likipiga pigo moja inazamisha aircraft carrier. Lakini Mrusi pia anazo nani aircraft, mfano kama Onyx ana cruise missile yake ambayo ndo imeizaa BrahMos. BrahMos pia ni anti-ship cruise missile ambayo imetokana na ushirikiano kati ya Mrusi na Muhindi, na inaitwa BrahMos kwa sababu kuna mto ambao unaitwa Brahmastra, kitu kama hicho. Alafu Urusi kuna mto wa Moscow. Kwa hiyo wamechukua Bra na Mo wametengeneza BrahMos, ndo kwamba ushirikiano kati ya hizi nchi mbili, ambayo ni supersonic cruise missile, anti-ship missile ambayo inatokana na Onyx, ambayo pia ni ina uwezo wa kuzamisha aircraft carrier. Alafu imeshakuwa proven beyond reasonable doubt. Hakuna defensive system ambayo ni impenetrable, ambayo
Haiwezi kupenyeka, yes.
kupenyeka. Kuna njia kadhaa. Unaweza ukatoa shambulio moja la kombora moja ambalo lina characteristic tofauti. Mfano, kuna makombora ambayo yanaitwa sea skimming. Sea skimming ni makombora ambayo badala ya kuruka juu, yakiruka juu ni rahisi rada kuidetect, lakini yakiruka chini, kuna hizi mfano kwenye land wanaita terrain hugging. Kuna makombora ambayo yanacheza kama mita 5, 10, 20 kutoka ardhini, yana cruise, kwa hiyo inaitwa terrain hugging. Kwa hug ni kukumbatia. Kwa hiyo inacheza kukiwa kuna mwinuko, inapanda, inashuka, inazunguka, inacheza. Ile ni ngumu sana kudetect. Lakini baharini kuna kitu kinaitwa sea skimming ambayo inaenda kwa mita 5 kutoka kwenye level ya maji.
Sawa sawa, maji
Kwa hiyo ni ngumu sana kuidetect, inakuwa chini, ni ngumu sana kuidetect kwa sababu ni rada inatakiwa ipige pale bounce, kunakuwa kuna lot of interference.
na kwa chini zaidi.
Pia inatumia acoustic, kwa hiyo makelele na vitu kama hivyo. Nashauri watu waende wakaangalia movie moja inaitwa Hunter Killer. Kuna kipindi ambacho kulikuwa kuna rogue Russian submarine ilijificha kwenye barafu, kwa hiyo Gerard Butler ambaye ndo alikuwa msimamizi wa ile submarine ya Kimarekani walikuwa wanapata wakati mgumu kuitrack, akatumia njia mbadala ndo akaweza kuitrack. Kwa hiyo kuna Kuna characteristic kadhaa ambazo ukizizingatia ndo zitakuwezesha uweze kutambua au hapana. Kwa hiyo hiyo ni moja ya makombora, ila pia kuna torpedoes ambayo ni makombora ya chini ya maji, hiyo nyingine. Ila pia kuna ballistic missiles ambazo trajectory ya ballistic ni kombora ambalo linatoka linaenda juu alafu linashuka. Kwa hiyo wakati wa kushuka huwa linashuka kwenye kasi kubwa sana, hypersonic, ambayo sometimes inafika mpaka Mach 20, 25 na kwa hiyo alafu kuna kitu ambacho kinaitwa MIRV, Multiple Independent Reentry Vehicles. Kwa hiyo kombora moja ambayo ndio hii juzi Iran kaitumia, likifika linajisambaza, linakuwa linazalisha makombora mengine, inategemea kuna makombora mangapi mule ndani. Lakini kuna quasi ballistic, ni kombora ambalo linahamahama, yani ballistic missile ya kawaida traditional ina trajectory ambayo tunaita tunahitaji ni neno ambalo linasomeka kwamba likija hivi litapanda hapa litashuka hivi. Kwa hiyo trajectory yake unaweza ukaikisia, lakini kuna makombora ambayo yanahamahama, kwa hiyo yale yanakuwa ni magumu zaidi kuya detect, kudetect ni moja, kuya track ni ya pili, lakini kuintercept ni ya tatu, kwa sababu ili uintercept kuna calculation ambazo zinatakiwa kwamba hii inakuja, mimi natokea hapa kwa kasi hii na trajectory hii, natakiwa tukutane hapa, tufike hapa. Sasa ile kombora wewe umeshapiga mahesabu yako, ikifika hapa linahama, linashuka hivi, alafu naenda hivi, linaenda hivi, ni ngumu sana, umeona, kulitrack. Sasa hizo teknolojia zote anazo Mchina na Mrusi, na inasemekana kwamba teknolojia hizo kapewa Mwirani. Kwa hiyo sijajua, unajua vita ndo mwanzo, siku ngapi? Siku ya 6, sawa? Huwezi ukatumia silaha zako zote, sawa? Alafu anachokifanya Mwiran, na naamini ndani ya wiki moja, siku 10, hizi nchi zitaishiwa interceptors. Interceptors ni yale makombora ambayo kazi yake kudungua yale makombora. Kwa hiyo anatumia makombora kwanza ya zamani, anatumia makombora ya bei rahisi, na anatumia drones za kizamani na za nani kudeplete, kumaliza, kuzifyonza interceptors. Zikishaisha pale inakuwa ni open game, yani kombora likija linafika bila upinzani wowote. Kwa hiyo bado vita vinaendelea, kila mmoja anamsoma mwenzie, kila nchi ina war room yake ambacho huyu anamsoma mwenzie, kumbe anatumia mbinu hii na anafanya hivi na anatokea sehemu fulani, na huyu anamsoma mwenzie, kumbe anatumia silaha hizi na anatumia mbinu. Kwa hiyo pale it's a game ya magenerals ambao wana uwezo wa kutumia mbinu tofauti kumshinda mwenzie. Kwa hiyo vita vinaenda vinabadilika badilika. Kwa hivyo ni vitu ambavyo natakiwa. Kwa hiyo kujibu swali lako short, unaweza kuangusha aircraft carrier kabisa. Ni kwamba ndo yale nilikuwa nasema watu walivyokuwa nasifia kwamba Israeli ana best defense system, nikasema ni kwa sababu mnasema hivyo hazijajaribiwa, mnazipima dhidi ya makombora ya sukari ya Hamas.
Inawezekana pia.
Akutane na watu ambao wana ballistic missiles au wana cruise missiles, unasikia, au wana MIRVs au wana quasi ballistic missiles ambayo ni maneuverable. Maneuverable ni kitu ambacho kina hamahama.
Ina
Hapo ndo tutaweza kujua, na hiyo tuliona katika vita vya kati ya Hizbullah na Mwisraeli, lakini pia tumeona kwenye vita vya siku 12, lakini pia tuliona kwenye True Promise ya kwanza baada ya kuuawa Sinwar, ni Sinwar au Hania ambaye aliuawa Iran, sawa. Kwa hiyo tumeona hivyo vitu, inatakiwa tuvizingatie.
Kuna ile ambalo linataja kwamba Israel na Marekani wanatumia ndege ambazo ni invisible, hazionekani, zinaingia zinashambulia afu zinaondoka, na zinajaribu pia ku detect drone basi zinazishambulia kule kule ndani ya Iran. Hizi tunazisikia tu ni taarifa hasa. In real hasa kuna ukweli kwamba hivyo ndege zipo na zinafanya kazi vipi?
Hizo ndege zipo, kwanza sio invisible, watu wanaziita hivyo ambao uelewa wao ni bado kiwango cha chini. Kitaalamu zinaitwa low observable.
Kwa sababu hakuna kitu ambacho ni invisible 100%. Au kuna lugha nyingine ya kijeshi ambayo pia is not accurate, wanaita stealthy fighter. Stealthy ni kitu ambacho kina sio rahisi kuonekana, kina uwezo wa kujificha kama kinyonga, umeona, au kama nyoka anavyopita kwenye majani kimya kimya, au kama chui anapotaka kushambulia anakuja taratibu. Ile ni stealthy, ana uwezo wa kujicamouflage na kujificha. Sasa neno sahihi la kitaalamu ni low observable. Marekani anazo kadhaa, ana B1, ana B2 ambazo ni boma zile. Hakuna nchi nyingine yoyote duniani anazo zaidi yake yeye. Mchina yuko currently anatengeneza ya kwake, na Mrusi pia anatengeneza ya kwake PAK-DA, lakini ambaye currently anayo ambayo ni operational ni Marekani peke yake. Alafu ana F-117 ambazo zilikuwa is one of the most stealthiest fighters za Marekani, lakini zilidunguliwa na Msabia katika vita vya Kosovo, na mpaka leo iko pale, na wakatunga kitabu kinaitwa Sorry We Did Not Know It Was Invisible. Wao waliamini kwamba haionekani, lakini wale wakatumia mbinu za ziada, na hichi kitu tutakuja kukielezea hapo mbele.
Haionekani.
Kwa hiyo Wasabia wakaweza kuidondosha F-117 ambayo ndo the most stealthiest fighter ever built, kushinda hata B2 Raider. Sawa? Na ukija sasa kwenye fighter jets, anazo aina mbili, ana F-22, ana F-22 na ana F-35. Hizo pia ni wenyewe wanaziita stealth fighters or low observable. Sasa inakuwaje vile? Ni kwamba rada inatakiwa irushe miali, ipige, alafu irudi. Kadri rada yako inavyokuwa accurate, iwe ni short wave, iwe ni long wave, iwe ni power kiasi gani, ndio itakupa uelewa mzuri wa unachokitrack. Sasa kitu gani ambacho kinasababisha? Kwanza, zile ndege zinatengenezwa kwa engo ambayo unaona tulichokuwa nakifanya sisi ili kuepusha taa isipige isirudi huko, tulibadilisha engo.
Yes.
Kwa hiyo ikireflect taa hairudi kwenye kamera, inaenda sehemu tofauti.
Engo, yes. Ina sehemu tofauti.
Same thing kwenye nani, kwenye rada. Kwa hiyo wamezitengeneza ina engo ambazo rada zikija kwanza zina deflect, cha kwanza. Cha pili, kuna kitu kinaitwa radar absorbing material. Kuna materials zinawekwa pale zinainyonya ile miale ya rada ile inainyonya, hairuhusu ienda, inaruhusu inaenda kidogo. Lakini pia kuna ile nimekwambia ambayo ni engo ambayo ina scatter, hiyo ya pili ambayo inapunguza uonekanaji. Lakini pia kuna issue ya electronic warfare ambayo ni jamming na suppression. Kwa hiyo ni moja ya njia ambayo ipo. Lakini ukiacha hiyo, kuna njia zingine za kutrack, let's say kama thermal, kwa kutumia engine zile zinatoa joto. Kwa hiyo wana uwezo wakitumia thermal sensors ya kuzitrack. Na ndio maana air to air missile nyingi ni zinaitwa heat seekers, zinafata ule moto. Na ndio maana countermeasure yake ni flares. Wanatoaga, ushakuwa na ndege kama inarusha baruti fulani trrrr. Sasa zile pia ni moto, ili kuichanganya ile heat seeking missile idhani kwamba ndio imefika pale ilipukie pale, kwa sababu ile ina proximity sensor. Air to air missile sio lazima ikupige, hata ikiona imekaribia, iko karibu, ina fragments, inapolipuka tuchukulie kitu kama gololi ambazo zinatawanyika. Kwa hiyo inaongeza probability ya kufanikia mashambulio. Kwa hiyo hizo ndo vitu ambazo zinaitwa low observable. Kwa hiyo anazo Marekani kuingia na kutoka. So far sina uhakika huo kwa sababu naendelea kufuatilia. Nimesema kuna kitu kinaitwa highly contested. Highly contested ni mazingira ambayo yako very complicated, ambapo unakuta adui ana air defenses kadhaa. Kuna kitu kinaitwa AD2D ambayo ni air denial babo ile ambayo karibia nchi zote zina layered. Mrusi anazo kadhaa, ana Pantsir, ana Buk 2, ana S-300, ana S-400, sasa hivi ana S-500. Ni layers ya nani. Mchina anayo the same. Kwa hiyo amepewa hivi vitu kutoka kwa Mrusi na Mchina, lakini pia yeye anazo air defense system zake ambazo ni Bavar, ambazo pia zina rada zake, lakini pia Mchina amempa rada ambazo zinaweza kudetect hizi low observable, lakini S-400 pia inasemekana ina uwezo wa kutrace F-35 na F-22. Kwa hiyo sina uhakika kwa sababu kwenye vita nishakwambia ni propaganda nyingi.
Propaganda, yes.
Kuna mtu atasema kwamba nina air dominance au na air superiority. Air superiority kwamba mimi nalitawala ili anga.
Anga.
Yes. Inawezekana zikawa zinatumika stand off weapons ambazo tumeona juzi Arleigh Burke destroyers zili launch Tomahawk kutoka baharini mbali ambazo zina range ya zaidi ya kilomita 1500 kwenda kule. Zile ni stand off weapons, lakini kuna stand off weapons pia za kutoka kwenye ndege zile ambazo unakuwa mbali na uwezo wa adui wako kukufikia. Kwa hiyo kuna scenario nyingi sana ambazo ziko hapo ndani, na sisi ambao tunatumia open source intelligence tuna deal na information ambazo zipo, ila siwezi nikaripoti kwa kitu ambacho sijawa nacho uhakika mpaka nikifanyie. Lakini vitu nilivyokuambia, ulichouliza, hizo ndege zipo, umeona kuna air defenses zipo, nimekwambia jinsi gani zinavyofanya kazi, raba zina detect vipi na vitu kama hivyo.
Umezungumzia hasa kwenye upande wa mbinu. Kuna swali nataka nikuulize hasa kuhusiana na kauli ya waziri wa ulinzi wa Marekani alizungumza, ilikuwa ni jana, alikuwa anazungumza akasema kwamba wanahitaji takriban wiki moja mpaka siku 5 kuweza kucontrol anga la Irani na kuanza kufanya kile atakachokifanya. Kuna uwezekano wa huo muda ukifika watakuwa na hicho kitu kama uliona taarifa?
Kwanza hiyo taarifa ina contradiction. Waisraeli wanasema kwamba sisi tuna air superiority, alafu huyu akisema hivyo ina maana kwamba kuna contradiction pale, cha kwanza. Cha pili, uwezekano tukiingia kwamba kwenye nadharia it's possible, ukiweza kuneutralize air defense system zote utakuwa na air superiority, lakini na hizi alizibuni Mrusi, na ndio maana inakuwa ngumu sana so far. Unajua, okay, launchers especially za ballistic missiles kuna aina kadhaa. Kuna ambazo zinaitwa silo based. Silo based ni ambazo ziko kwenye mandaki, ambazo ni stationary, hazitembei. Lakini kuna mobile ambazo ni truck mounted, ambazo ziko kwenye magari. Kwa hiyo zikishambulia zinahama. Hizi ni ngumu sana kuzidetect, especially katika nchi kama Iran ambayo ina milima mingi. Kwa hiyo anaweza akashambulia wakarudi wakajificha ndani ya mlima. Kwa hiyo unashangaa imeshambuliwa kutoka huku, imetokea huku, alafu kuzitrack ni ngumu kwa sababu zinahamahama. Same thing kwenye air defense system. Mfano kama S-400 ni truck mounted ambayo ni mobile. S-300 ni truck mounted na ni mobile. Same thing kwenye air defense system za Mchina ambazo anazo. Bavar ni same thing. Kwa hiyo zote ni mobile. Sasa inategemea ataweza kuzineutralize zote. Umeona? Hiyo muda utatoa majibu. Yes.
Turudi kwenye mbinu za Irani katika hivi vita. Kuna video ambayo ilirushwa na IRGC, jeshi la Irani waliposti video wakionyesha makombora yao yanatokea ndani ya ardhi, ni kama jangwani hivi, hayaonekani. Na Marekani amekuwa akishambulia baadhi ya kambi, pengine inadaiwa kwamba amehamishwa, alitambua hicho kitu na ndio maana akaweka sehemu kama hizo, mabomu yanatokea ndani kwa ndani. Umetoka kuelezea. Lakini pia hapo hapo inadaiwa pia Irani pia wanatuma mpaka wanatumia mbinu nyingi mpaka matoi wanarusha kule ambayo mradi tu kuwachanganya, wanatumia interceptor ambazo pengine zina cost gharama kubwa pia. Hizi mbinu hasa kwa Irani hasa zina maana gani na zina ukweli kiasi gani pia?
Ngoja nikwambie kitu. Hichi ndo kitu ambacho pia watu wanatakiwa waelewe. Vita sio silaha peke yake. Silaha mimi naweza nikaipa labda 50%. Mbinu naipa another 50%. Sawa. Tumeshaona majeshi makubwa ya kila kichapo kwa majeshi madogo kwa sababu ya mbinu. Huwa napenda kuambia watu waende wakaangalia movie kama 300 ambazo ya Spartans wale watu 300 waliweza kushinda Persian army ambayo ilikuwa ni kubwa sana mpaka waliposalitiwa. Kwa sababu gani? Walikuwa na mbinu, walikuwa na strategy. Wakachagua choke point nzuri na vitu kama hivyo. Sasa kwa silaha na uwezo, Marekani ana silaha nyingi sana kushinda Muirani na ana uwezo mkubwa sana kushinda Iran, kuanzia ndege, bajeti, mameli, ISR na vitu kama hivyo. Same kwa kiwango fulani kwa Israeli. Lakini Iran sio dhaifu, sio kwamba hana, yeye kwanza yuko vizuri, ila mchawi ni mbinu, mbinu ndo zinachoamua. Na Iran amekuwa anajiandaa hivi vita zaidi ya miaka 40. Kwa hiyo alijua anapigana na adui aina gani na nguvu yake iko wapi, ni juu, na aina ya uwezo wake ukoje. The best thing anayo ambayo ni GBU 57 ambazo ni bunker buster zake, uwezo wake unaishia wapi? Kwa hiyo akaandaa missile cities ambazo ziko chini ya milima ambazo sio rahisi kufikika. Kwa hiyo kajiandaa kwa sababu ya hivyo. Sasa hivi mziki wote unaoendelea Iran, watu wote wa muhimu ambao wako katika vita hawako Tehran, wote wako kule kwenye milima kule majangwani jangwani. Kwa hiyo hata Marekani na Israeli wanavyofanya carpet bombing Iran ni kusababisha tu maumivu, haina strategic
Tehran katika vita
haileti tija katika vita, inasababisha maumivu kwa kuleta uharibifu na nini na raia na vitu kama hivyo, na kuvua watoto na watu wa kawaida na vitu kama hivyo, na kusababisha madhara, ila haileti matokeo kwa sababu wale watu wote muhimu.
kama kuua watoto ile
Sasa ngoja nikuulize, mara ya mwisho umesikia viongozi wa Iran wameuliwa ni lini? Tangia vimeanza hivi.
siku ya kwanza nadhani na siku ya pili.
Baada hapo umesikia tena?
Hapana.
Yes, kwa sababu wameshaondoka, washaenda sehemu ambazo ni salama. Na lau Marekani na Iran na Israeli wangekuwa na uwezo wa kuwafikia, wangeshawafikia. Hiyo tunafahamu. Sasa kwa hiyo wana mfumo ambao una uwezo wa kuabsorb. Ndio maana nikasema Iran ana uwezo wa kuhimili hivi vita kwa miezi 3. Israeli na Marekani hawana uwezo wa kuhimili hivi vita kwa miezi 3. Ngoja nikueleweshe kitu kimoja. Kambi zote za Marekani na Israeli asilimia kubwa ziko juu ya ardhi. Ndio maana Mwirani anazipiga kirahisi, sawa, na Israeli kule anazipiga kirahisi. Kuna baadhi chache ambazo ziko underground, lakini asilimia kubwa ziko juu, na ndio maana amezikimbiza kakimbiza vitu vingi kwenda Cyprus. Lakini za Irani ziko chini ya maandaki na mamilima, ni ngumu, sio rahisi kufikika. Nimeshasema na narudia, hakuna mtu ambaye ana best defended kambi duniani kama Iran, kwa sababu alijua aina ya adui wake na kazificha chini ya milima. Kwa hicho ni kitu ambacho pia watu wanatakiwa waelewe kwenye swali lako. Swali lako ulikuwa umeuliza vipi?
Kuhusu hizo mbinu zao na kutumia sana matoi yale na nini.
Yes. Kingine, hizo ndo mbinu ambazo zipo.
Yes.
Iran anatumia makombora ya kizamani. Iran anatumia makombora ambayo ya bei rahisi.
Yes.
Sasa wewe unakutana na kombora la dola 20,000 au 50,000 linaenda kudunguliwa na kombora la milioni 4. Sawa, tuchukulie hela za Kitanzania tu. Wewe umetoa 20,000, au tuchukulie mimi na wewe, wewe una gari, mimi na gari. Tumegongana. Mimi gharama ya kurekebisha gari yangu ni shilingi 20,000. Wewe gharama yako ni milioni 4. Unaona tofauti hapo?
Yeah, kuna tofauti mkubwa sana.
Yes. Kwa hiyo hii, this is war of attrition, cha kwanza. Cha pili ni mbinu. Yaani mziki bado unaendelea.
Muziki bado unaendelea.
Yes. Na hicho kingine hapo kwenye hicho uligusia kutumia toy na vitu kama hivyo. Umeona zile michoro? Umeona eh? Haya, tuendelee. Watu wanaenda kushambulia michoro iliyochorwa chini eh?
Vita bado inaendelea.
Vitu bado.
Sma, unajua kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea pia.
Naam.
Tugusie pia na upande wa hasara pia. Unajua kwa mfano mafuta kupanda.
Naam.
Haya madhara yako vipi hasa kwa ulimwengu kwa ujumla, ukiacha kwamba in general katika hawa wanaopigana?
Hivi vita vinaivuta dunia nzima sasa hivi indirectly. Sio kwamba wanaingia kupigana, lakini wanaathirika kwa sababu asilimia kubwa ya mafuta inatoka Middle East. Iran ameweza kwa kiwango kikubwa kushut down flow of ya energy, gesi pamoja na nishati ya mafuta isiweze kuflow kama kawaida. Kwa hiyo inaathiri takriban dunia nzima.
Ulaya hali yao imepanda by 50% na sehemu zingine pia zimepanda. Kwa hiyo inaathiri dunia nzima indirectly. Na Iran alichofanya washikaji wake wanawe, Mchina pitisha, Mrusi pitisha, Pakistani pitisha, nyinyi wengine tuna.
Tisha. Tisha. Hivi okay, sawa. Kwenye sekta ya anga kwenye vipi hasa? Maana naambiwa pia kuna ndege ambazo ziko pale Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pale airport pale hazisafiri hasa baadhi ya Emirates na pengine pia. Sekta ya anga kwenye hili inaathirika vipi hasa?
Of course ukiangalia flight radar huwa inaonyesha jinsi ndege zinavyopita. Ile eneo sasa hivi liko almost empty, hakuna harakati zozote ambazo zinapita pale.
Oh.
Kwa hiyo hamna usafiri wowote, yani ilipokukuta ndo huko huko. Kwa hiyo ndege za Kiimarati ambazo ziko hapa ndo hapa hapa. Kama kuna ndege ya Kitanzania ambayo iko Dubai imetokea kule ndo huko huko, mpaka itokee waruhusiwe. Waga sometimes wanaruhusu kidogo labda movement kwa uchache kabisa. Kwa hiyo itakapokukutia ndo hapo hapo.
Kuna hili ambalo linatajwa kwamba nitauliza lote alafu utajibu kujibu kwa mtindo ambao utaona wewe. Inatajwa kwamba jana Marekani na Israel wameanza kulisapoti kundi la Wakurdi. Wamewaahidi kwamba wakiingia ndani ya Irani wakishambulia na wenyewe watapata ardhi yao ambapo na wenyewe wataanzisha taifa lao ndani ya Irani. Na inadaiwa kwamba tayari wameanza. Na pia kwa upande mwingine Hezbollah kule tunafahamu hawa ni wana mahusiano mazuri na Irani pia. Vita vinaendelewa kule mpaka na rais wao amejaribu kukemea namna moja ama nyingine. Huu mvutano hasa unamaanisha nini hasa?
Sawa. Zuwa tuko mbele ya muda na tumekuwa tunafanya sasa hivi sio chini ya miaka 4. Sawa. Sasa hivi tumeinspire watu wengi na wameingia, ni jambo zuri.
Yeah.
Sasa nilishaongelea nikasema hakuna kundi linalotumika kama Wakurdi. Kila sehemu. Libya wametumika, kwa Saddam wametumika, Afghanistan wametumika, sasa hivi wanatumika na hawatokuja kupewa nchi yao, kwa sababu ukishawapa nchi yao hawatokuwa na haja ya kukutumikia tena. Wao wanaidiwa tu, mwanangu, ukiingia ukifanya hivi tutakupa. Washatumika sana na wanaendelea kutumika. Nilisema katika uchambuzi wangu nikasema hatari dhidi ya Iran sio Mwisraeli, sio Mmarekani. Watamshambulia ndio, watasababisha madhara ndio, lakini haitowapa matokeo ambayo walikuwa wanataka yao, ambao ni regime change. Sawa. Hatari inatoka ndani ambapo kuna Kurdistan, lakini kuna wa Azerbaijan wa Azeri ambao ndo wanawezeshwa, na nikawajoinia watu dots, sitaki kurudia. Juzi mwaka jana kulikuwa kuna peace deal kati ya Azerbaijan na Armenia. Amewapatanisha na vitu kama hivyo. Kaingia na kampi yake ya kijeshi pale. Hawa ni watu ambao wanatumia. Azerbaijan inatumika kama forward operating base. Azeri ndo supplier mkubwa wa mafuta kwa Israeli. Sawa. Kwa hiyo ni washirika wake. Hizi nchi zinatumika Iraq na au Wakurdi. Kwa hiyo hawa ni watu ambao sasa hivi nilisema Marekani na Israeli hawawezi wakapeleka boots on the ground kwamba wafanye kama walichokifanya Iraq, wakakusanya majeshi 100,000, 150,000, 200,000 alafu waingie.
Hapo kaingia.
Hawawezi. Ngoja nikwambie, unajua unakutanisha majeshi ya aina mbili. Muiran ambaye kwanza ni mzalendo, hana pa kwenda kwa sababu ndo nchi yake hiyo hiyo hapo, alafu ana itikadi yake, anaipenda nchi yake, hawana ujinga ujinga wa LGBTQ na vitu kama hivyo.
Kwake.
Alafu unaleta jeshi, alafu hapo kumbuka umetoka kuwaulia viongozi wao, wana hasira na wewe, alafu unakuja wewe na watu wa upinde, wanajeshi wako wa upinde upinde, sawa, na mambo ya hayo ambao sio nchi yenu, mmeenda kuvamia huko.
Ndio.
Alafu sasa hivi wao wenyewe wameamka, wanaona kabisa tunaingia kupigana vita ambavyo sio vya kwetu. Kwa hiyo hata morali sio. Ndo maana kuna haya makala ambayo yanaendelea hapa.
Yeah.
Nilielezea ili kupata wametaka kuweka hamasa kwa sababu wamegundua Katika jeshi la Marekani hamasa ni ndogo, wameiweka kiimani. Ndio maana nikasema imani ni ngumu, ni very strong, ni weapon ambayo ina nguvu sana. Na nikasema Irani ni ngumu sana kuwashinda kwa sababu ya imani yao, wana itikadi ya kiimani.
Yeah.
Sasa Marekani wametumia silaha hiyo hiyo ya kiitikadi, wameaminisha watu kwamba Trump amechaguliwa na Yesu kwa sababu ya kuwasha moto utakaopelekea Armageddon ili Yesu arudi.
Itikadi.
Haya maneno nakwambia ni serious kabisa. Yaani unaona haya makala ambayo nimeyatoa, mtu aingie ayaangalie hapa.
Naangalia.
Yes. Ndo wanachoambiwa wanajeshi wao. Kwa hiyo wameona kwamba morali ni ndogo, inabidi waingie kiimani kwa sababu wanajua nguvu ya imani.
Yeah.
Wamewaaminisha hivyo. Sasa Trump ni mteule na wametengeneza mazingira tangia anaingia.
Trump ni mteule.
Waziri wa vita Peter Hegseth ana statue ambayo inajiita Crusader. Crusader ndo wale waliokuwa wanapigania vita vya msalaba. Kwa hiyo anajiita yeye ni mpiganaji wa vita vya msalaba. Ana kitabu chake ambacho alikitoa kinaitwa The American Crusade, vita vya msalaba vya Kimarekani.
Marekani.
Kwa hiyo walichokifanya tangia, yani hii ni setup, ukisikiliza haya makala mtu utaelewa. Tangia mwanzo Trump amewekwa kwenye setup fulani ya kiimani imani, amejaa especially kicrusade kwenye upande wa dini ya ambao wanafuatia mambo ya crusade ya Kikristo.
Amejaa. Yes.
Kama ni mwokozi wao, kuna mazingira fulani wamemtengeneza, akasema tutarudisha Biblia katika mashule na dini na kukataa zile vitu vya jinsia mbili na vitu kama hivyo.
Mashule.
Imetengeneza mazingira hayo. Umeona?
Yeah.
Yani ile ilikuwa ni setup tangia mwanzo.
Kwenye kampeni zake I remember, yes, umenikumbusha.
Yes. Tuna jinsia mbili tu, sijui nini, hatuwezi kubali na vitu kama hivyo.
Hatuwezi kukubali, yeah. Yeah.
Tutarudisha Biblia shuleni na vitu kama hivyo. Ile ilikuwa ni setup, yani imewekwa. Sasa hivi wanajeshi wa Marekani wanaambiwa na viongozi wao wa juu wa jeshini, hivi ni vita vya kiimani
Plus na ile
na kwamba Trump amechaguliwa, anointed na Yesu. Unajua maneno nikikwambia unaweza usiamini.
Yes.
Ukiingia haya makala haya hapa, naomba uende ukayaangalie.
Wataenda kuichunguza.
Nimeweka kabisa, mimi wanaenda facts and logic. Nimeweka kabisa ushahidi jinsi ambavyo imeandikwa pale. Kwa hiyo lazima uelewe hivi vitu. Sasa unaleta majeshi mawili.
Plus kwa kabla hujaendelea. Plus na ile kwamba Make America Great Again.
Ile sasa hivi haina tena. Aliingia na hiyo.
Yo,
Kwa hiyo kuleta uzalendo na nini akakusanya watu. Sasa hivi watu washajua kwamba it's BS, kwamba ni upuuzi mtupu. Kwa hiyo Marekani na Israeli waingize boots on the ground chini, mziki watakaokutana nao wataamini. Yes. Ndo maana wana sio makombora.
Ni kula makombola tu.
Hamna kitu kigumu kama kupigana na mtu ambaye with nothing to lose, mtu ambaye hana cha kupoteza. Yes. Alafu kuna layer ya kiitikadi. Unaenda kupigana na Muirani ambaye anaamini mimi nikifa naenda peponi. Umeona, nakufa shahidi. Umeelewa? Kwa hiyo ni ngumu sana kupiganisha morali ya majeshi ya hawa watu wawili. Ndio maana inabidi watumie proxies sasa. Watumie Waizeri, watumie hawa Wakurdi, wawaingize pale ndani. Lakini watu wanaijua IRGC, lakini kuna the Iranian Army ambayo mpaka so far haijatumika, ambayo inasadikika wanao wanajeshi kama 800,000 hivi. Yes.
Wanajeshi wametulia tu wanasubiri.
Sawa. Wametulia, wanasubiri mzigo.
Hii sasa inapigwa ya juu juu yani. Na sasa ninatembea.
Yes. Yani sasa hivi ni kama special forces ndo zinacheza, yani wale viongozi bado kuna hii huku. Alafu walichokifanya ndo wamezidi kuiunganisha Iran baada ya kuwa Khomeini alikuwa anapendwa jamani.
Vita vya maana. Alikuwa anapendwa sana.
Alikuwa anapendwa sana.
Alafu mzee wa muda mrefu.
Alafu alikuwa na hekima na busara.
Kama mwalimu hivi yani.
Hivi yule alikuwa ni mentor. Unajua miaka 35 aliyokaa madarakani, kachukua ile nchi haina hata fimbo.
From zero to hero.
From zero. Ndani ya utawala wake kaweza kutengeneza jeshi imara kiasi hicho, pamoja na kuwa na vikwazo vyote, kaweza kutengeneza ma university na machuo na masystem.
Strong.
Bro, hatuoneshwi kwenye mainstream media. Tehran, ukipata nafasi kuona baadhi ya video ambazo hazioneshwi, wana malls wameendelea, wana harakati, wana maendeleo.
Mimi na mshikaji wangu anasoma Irani. Ya naye yani Nikiongea naye, nikipiga naye story, ananiambia huku kwanza hata elimu yenyewe kwanza iko ni iko low, unaipata lakini ni nzuri, ni bora, lakini unaipata kwa elimu nzuri, kwa gharama ndogo.
Ehe, hebu niambie. Kwa gharama ndogo, yes.
Yes, yani iko hivyo yani.
Same thing North Korea tunaaminishwa wako hoi. Nishai kufanya makala nikaweka hapo, ushaona miji ile ambayo yanazindua, umeona?
Yeah, nilifuatilia. Ulifanya mwaka juzi. I remember, yes.
Yes, yeah. Lakini kwenye mainstream media huwezi. Kwa hiyo sasa wazee wa Facts and Logic tunapoongea, tukikutana na watu wa CNN na BBC nini, mtabishana mpaka kesho.
Eti.
Yes.
Okay, sawa. Sasa kwa kumalizia hasa, unadhani kule Hezbollah sasa kile ambacho wamesema na wenyewe kwamba wataichangia Israel, watafanikisha sasa kwa namna ya kuitikisa mara moja, kwa namna moja ama nyingine?
Kwanza unajua vita ni strategy na watu wanatakiwa wajue strategy, na hivi ndio vitu vinatofautisha wachambuzi wengi sana.
Yeah. Yeah.
Kuna watu ambao ni maripota, wanaichukua taarifa kama ilivyo, wanaiweka, wanaongeza maneno mawili, wanasema tumechambua, ila uwezo wa kujoin dots na kuread between the lines na kupenya kwenda mbele. So far Iran ana proxies wake, sawa, ana Hezbollah, ana
Hamas.
Hamas, lakini wako bize wao kule kwao kwa sababu wanapambana na IDF. Wana Houthi Yemen, wana Ansarallah wa Iraq na vikundi vingine vingine, sawa.
Usi.
So far haya makundi hayajawa activated, yapo.
Yapo.
Umeshasikia Houthi ameshiriki mpaka sasa hivi?
Bado.
Bado. Hii kwenye chess kuna moves and counter move. Wewe unachezaga draft?
Naje.
Ushawahi kwamba unaweza ukaacha kete moja ni kama imekaa kaa, lakini hii kete ni kuzuia kete ya mwenzio asicheze.
Kingi. Unaweza kupiga moja kaingia kingi.
Yes. Na kingi anaweza kazuiwa na kete moja ya kawaida, yani akitoka tu pale ameliwa, limeisha.
Game limeisha.
Kwa hiyo Irani ana strategy yake. Zikitokea nchi za Kiarabu zikasema sasa na sisi tunaingia, utamsikia Houthi anakiamsha, utamsikia Hizbullah ile hajasema sisi tunaingia kwenye hivi vita. Hizbullah amechokozwa kwa sababu moja ya malengo ya hivi vita kwa upande wa Israeli ni kwamba wakati vinaendelea anataka amege eneo la Lebanon. Kwa hiyo ametengeneza mazingira kama kachokozwa alafu aingie, na ndio maana anapeleka boots on the ground, anataka kumega.
Okay. Kwa hiyo
Sio kwamba Hizbullah wamesema sisi tunaingia kwenye vita, hapana. Yaani hivi ndio vitu ambavyo watu hawaelewi. Moja ya malengo hivi vita ni kumega eneo la Lebanon na Syria.
Ulisema Lebanoni kule.
Sasa Syria watajichukulia wanavyotaka. Yule si kijana wao Al-Sharaa yule, Jolani kijana wao kule wanajichukulia wanavyotaka, ila Lebanon inabidi wachukue.
Eti Ni kupeana maeneo.
Kwa hiyo kwenye nje, kwenye tunaambiwa kwamba Hizbullah kalianzisha.
Yeah.
Ingekuwa ni hivyo, proxies wote wa Iran wangekuwa shaanza kukunani, wametulia, wanajua muda wao kwamba nchi za Kiarabu wakisema shwi wanalianzisha. Sasa Houthi peke yake, unajua vita vina strategy.
Yeah, sure.
So far Irani ana uwezo wa kusababisha madhara makubwa mno katika nchi zote hizi ikiwepo Israeli, makubwa mno, lakini bado hajatumia karata hizo wala kete hizo. Ngoja nikwambie, unaona hizi Gulf state zote, Iran ana uwezo wa kushambulia visima vyote vya mafuta akaviharibu. Tukakaa miaka 15 hakuna tena mafuta yanazalishwa pale, au 10 at the maximum, kwa sababu kuna nchi tatu tu ambazo zinaweza kufufua hivyo visima. Sawa, hajavishambulia. Cha pili, hizi nchi ikiwepo Israeli ambayo ndio ina the biggest desalination project in the world, wana maji yao wanatumia ni ya chumvi, kwa sababu hawana maji asilia, wanatumia maji ya chumvi. Wana vile machujio ya kuzalisha. Iran ana uwezo wa kushambulia yale, akishambulia yani hali itakuwa ni mbaya sana, kwa sababu ndani ya Israeli watu watakuwa hawana tena maji ya kunywa salama.
Okay.
Lakini pia Dubai, Saudia na wengine pia wana desalination project.
Yeah.
Akishambulia watu watakaa bila maji.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo bado kuna vitu vingi sana. So far Iran hajashambulia Dimona nuclear reactor ambayo uwezo wa kuishambulia nao na amesha prove. Sawa?
Ushaona ile video ya ile hypersonic moja ile unasikia chui, alafu unaona vumbi tu linaamka, zile hypersonic zile bado ana MIRV zile multiple independent reentry vehicle, sawa.
Zile.
Ana masilaha mengine ambayo ana Fatah 2 ambazo bado hajazitumia, Fatah 2, Fatah 3 na zinginezo. Uwezo wa kuishambulia Dimona anayo. Kwa hiyo bado kuna, yani watu hawaelewi strategy ya vita hii, bado ana karata zake za turufu kaziminya. Ndio maana katoa biti kasema Marekani ikilazimisha regime change ndani ya Iran, anashambulia hizi sehemu, kwa hiyo zitasababisha madhara.
Iran. Oh.
Kwa hiyo proxies wa Iran hawajaingia kwenye game bado. Hii ya Hezbollah ya Lebanon ni kwamba
Ni mkakati au mpango.
ni mkakati, ni mpango, yani wameianzisha ADF kwamba wakati watu wako busy huku sisi tumege ile eneo, umeelewa?
Okay, japo ulizungumza pia so far, japo kwa nimeona pia asubuhi Iran alizungumza kwamba mashambulizi ya leo ya usiku Israel na Marekani wameharibu vyanzo vya umeme pamoja na maji.
Sawa. Kwa hiyo sasa ukishafanya hivyo game on, na huyu akiharibu hivyo msianze kulalamikiana.
Sasa mikiana.
Yes. Yeah.
Okay, sasa tugeukie sasa kwenye maswali yetu kabla tujaenda maswali ya watazamaji wetu ambao wameuliza. Kuna hili swali la Hispania kugomea kutoa kambi zake, tulijaribu kuligusia kwa uchache, lakini leo tutaka tuingie tupate ule ukaribu wa kwa nini Hispania inatoja sana kwamba haitaki haya mambo kuyaunga mkono.
Hispania mimi naweza nikawapa sifa moja. Ni moja ya nchi za Ulaya ambazo ni waadilifu na wanajielewa, kwa sababu achana na hivi vita, ni moja ya nchi ambayo imepinga sana mauaji ambayo yanayofanya Israeli Gaza kwa muda mrefu sana, na mpaka nadhani kwanza imeitambua Palestina, imezuia shipment za silaha zozote kwenda kule, na biashara nadhani wamefunga biashara kati yao na Israeli. Kwa hiyo ni moja ya nchi ambazo zimekuwa ni waadilifu. Wamesema sisi hatuwezi kushiriki hivi vita kwa sababu watu wenye akili wanajua hivi vita ni vita vya Israeli ambavyo anataka kudrag mataifa mengine yaingie. Kwa hiyo hataki, japokuwa yeye ni memba wa NATO, kwa hiyo ana bezi za NATO ambayo inamaanisha bezi za Marekani ziko pale, lakini kapiga marufuku bezi zake zisitumike katika kuishambulia ile. Umeelewa? Kwa hiyo kwanza ana uadilifu kabla ya, lakini pia anafahamu kwamba akiruhusu hiyo Irani ana uwezo wa kushambulia.
Kabla ya
Kwa hiyo pia hataki hivyo vitu, ila sio kwa kuogopa tu, alionyesha uadilifu tangia kabla hivi vita way back katika issue ya Gaza na nani.
way back.
Hiyo ni kitu ambacho naomba tuelewe. Yes.
Yeah, okay, sawa. Lakini kwa kumalizia sasa, kile ambacho kinachoendelea ndani ya Marekani, nimeona pia kuna wanajeshi wastaafu walikuwa wanazungumza kwenye kikao chao kimoja huko, watatafsiria hapo kwenye comment watazamaji wetu pia. Kuna mwanajeshi ambaye alizungumza, bwana, sisi hatutaki Marekani ijiingize katika hii vita. Trump tunaona kama anatumika na Israel, hatutaki. Inamaanisha nini hasa hii?
Ni kweli so far hawajaweza kutoa maelezo yoyote yaliyonyooka, wanajiumauma na wanabadilisha. Kwa hiyo alisema hivyo, baadaye akabadilisha baada ya kuona kwamba Irani hawaoneshi dalili yoyote ya kupindua nchi yao, kwamba tumeenda pale kushambulia nuclear, kuzuia Iran asiwe na nuclear. Sawa. Inaenda anachokisema Rubio na Hegseth. Yule kwanza anasema yule waziri wao wa ulinzi kwamba sisi hatujaanzisha hivi vita lakini tutavimaliza. Yaani wao kudanganya ni kawaida kabisa. Rubio juzi kasema sisi tumeingia kwenye hivi vita kwa sababu Israeli alishathibitisha anashambulia. Kwa hiyo ili kuzuia Irani asishambulie, sisi tukaingia kushambulia ili kuzuia Irani asishambulie baada ya kushambuliwa na Israeli. Umeelewa?
Yeah, sure.
Maelekezo ambayo hayaingii kabisa akilini.
Yeah.
Kwa nini msimzuie tu Israeli asishambulie? Au kwa nini msimwache Israeli kama atashambulia apambane na mziki wake peke yake? Kwa hiyo unaona wanajing'ata-ng'ata, wanabadilika badilika. Alafu kule kwenye Senate na Congress ni wale wale. AIPAC imeishika ule mfumo wote wa uongozi wa Marekani. Wamekutana juzi, wamepiga kura tuzuie vita au viendelee. Wamepiga kura viendelee. Kwa hiyo huko kwenye media Wanatuchezea chezea, mtu akitoka, oh, unajua hivi vita nini hatujui, sijui nini, wanatoka wale maseneta na macongressman na nani, wakiingia kule wanaenda kupiga kura kwamba mziki uendelee.
Wakipiga kura kiwake.
Yes. Kwa hiyo lazima tuwe tuna uwezo wa kuread between the line na kujoin dots na vitu kama, japokuwa wapo kati yao ambao ni wakweli, hawataki kabisa hivi vita.
Yeah, kweli.
Na wanajeshi wengi waliopigana 9/11 Afghanistan wamekuja kugundua walidanganywa. Vile vita vilikuwa sio vita halisia, na sababu walizopelekwa zilikuwa zile za uongo. Kulikuwa hakuna weapons of mass destruction kwa Iraq, wala 9/11 ilikuwa ni inside job ambayo ilifanywa na wenyewe Mossad, walifanya pale. Alex Jones aliisema kabla hata haijatokea. Iko on record, iko kwenye TV. Sawa. Kwa hiyo wakaja kugundua maveteran hawataki kabisa hivi vita. Kama umegundua maveteran wengi wa jeshi hawataki, wanapinga, wanajitoa kabisa kwenye mikutano na nini na kwenye media.
No.
Wao wanajua ukweli, lakini tuna wazayuni weusi na Wamarekani weusi huku kwetu. Aya, babu, uambii kitu yani.
Sasa hivi watu wanaweza kwenye comment kuna Wazayuni weusi na Waarabu weusi. Jamani hapana. Tusema
Tumesikia hata wa nani, baadhi ya ambao wanajiita wanaharakati tunawasikia sana, oh, haki za binadamu na nini na nini. Sasa hivi wana support anachokifanya Marekani, yani wana double standard, black and white.
Kweli.
Anyway, lazima tuwe tuna uwezo wa kusoma watu ambao tunawazunguka, tujue ni watu gani wa kuwafuatisha, watu gani ambao wasitupoteze.
Swali langu la mwisho leo kabla maswali ya watazamaji kuyauliza ni kwamba nimeona hii kwa uchache tu sima kwa dakika moja hasa unaweza kaielezea kuhusu tuliona hata kilichotokea Saudi Arabia kwamba ilidaiwa kwamba ni Mossad walikuwepo katika kudungua na nini. Baadaye leo nani wapi Uingereza, naita England team wametoa taarifa kwamba walioshambulia zile kambi zao kule sio Irani, wamejaribu kuchunguza imetoka ni hivyo.
Huwa tunasema fuse facts and logic. Unakumbuka hapa ni juzi juzi au ile ya yes, tulivyofanya ukataja wakasema Iran ameshambulia, nikamwambia hapana, hajashambulia.
Ilikuwa ni juzi, tunapumzika siku moja tunafanya na
Na ndio maana hapa nikakwambia Iran bado ana karata za turufu, hajashambulia. Yani, na nadhani aliyepewa mziki huo, kazi hiyo, ambaye kidole chake kiko kinasubiri tu ambiwe su. Si umekutana na kuna memes fulani Kim Jong Un hivi, hamna kombora lolote ambalo limepita pita hapa kwangu.
Au tengeneza account unitukane.
Anatamani aingie tu.
Au tengeneza account unitukane.
Unitukane. Hivi hamna jinsi ya kuteka kombora moja alafu tulikatishe kona lije huko, nataka yani mziki na utaka, yani anaamu nao. Zile ni memes of course, utani.
Yeah, sure.
Sio kwamba amesema, kwa sababu kuna watu uelewa wenu mdogo, unaweza kusema mnamsingizia Kim, ni utani, memes.
Ni utani.
Sasa mtu ambaye nadhani kidole chake kiko hivi ni Houthi. Anasikilizia tu hizi nchi za Kiarabu ziingie tu, kwa sababu Houthi haishai kupeleka. Unajua moja ya vitu sababu ambayo ilipelekea Saudia aache vita Yemen baada ya vita miaka 7, Houthi alipeleka moto kwenye kisima chake. Yani ule ndo moyo wa Saudia. Baada ya pale ndo akasema huu mziki huu siutaki tena. Tumeona Houthi ana uwezo wa kurusha kombora kutoka Yemen mpaka Tel Aviv. Sasa hawa nchi za Kiarabu hao wote si wa kwake, anaweza akalipua visima vyote vya mafuta.
Dakika moja.
Yani unaweza kukuta kaambia wewe sikilizia, wakiingia tu hawa. Kwa sababu sasa hivi kutokana na taarifa za jeshi za Iran wametoa autonomous kila kikundi. Kuna protocol za kijeshi kwamba iwapo mawasiliano yatakatika kutoka kwenye Central Command Center na vikosi vingine, kila kikosi kina ruksa ya kuact independently. Umeelewa?
Kila mmoja ajichagulie nchi yake.
Nchi yake, wewe deal na mtu wako. Kwa hiyo of course huwa kuna kila mmoja, kuna training, kuna nini kila mtu, lakini usisubiri tena command kutoka kwe.
Komandi huko wale.
Wewe endelea. Na ndio hicho mtu akitaka kuangalia, enda kaangalia one of the best movies ni Crimson Tide, ambayo kuna Denzel Washington na Hugh Jackman, ni kwenye submarine, ambacho ni ukinzani wa protocol. Kuna email ilikuja ambayo of course sio email, lakini kuna ujumbe ulikuja, lakini ukakatika katikati, unasema shambulia. Kwa hiyo wakavutana sana kwenye protocol. Uende ukaangalia Crimson Tide, bonge moja ya movie. Yes. Kwa hiyo hizi nchi vikosi ndani ya Iran Kila mtu ana amri zake kwamba ikisikia stage hii you can act independently, ya kwanza. Na naamini hizi proxies ambazo tumesema kina Ansarallah, kina Houthi, Hezbollah na wengine tayari wamepewa majukumu yao, wakiingi hizi vikitokea matukio fulani na nyinyi mje. Na ndio hicho hata pia hata Mrusi kafanya, ana makombora yake ya nuclear ambayo kaika wapi? Belarus. Kwamba mkilianzisha huku kuna mwamba naye anaianzisha. Naam.
Asma, asante sana, naomba tugeukia sasa maswali ya watazamaji wetu ambao yameuliza. Naam, sasa tunageukia ule upande wetu wa maswali ambayo umeyauliza. Last time interview tunafanya tulisema kwamba kutokana na maswali, segment ya maswali, na ndo hii pia imefika. Kwa hiyo hapa mimi nitakuwa nasoma swali moja baada ya jingine. Na kuna mvua inanyesha nje jamani. Kwa hiyo sauti ikiwa tofauti tusameheane pia. Swali la kwanza ambalo leo limeulizwa ni la Aisha George, na nimesema leo nianze na ladies first, mwanamke. Aisha anaulizaje? Ulisema kwamba hivi vita vikipigana mafuta yatapanda bei. Vipi athari zake na huku kwetu Tanzania na Afrika kwa ujumla? Sma, tunamjibuje Aisha?
Ni kweli yamepanda bei, na naweza nikasema kwetu yamepanda, lakini sio kama wengine. Kuna sehemu nyingine imepanda kwa asilimia kubwa zaidi. Kwa hiyo kweli imepanda bei. Ila mimi na swali na angalizo moja, na hii ni maoni yangu binafsi. Tumeona amepanda bei kwa nadhani asilimia 13. Lao ningekuwa mimi nina vituo vya mafuta au na petrol station ninauza, na nikataka biashara yangu iendelee kuwa na baraka. Unajua baraka ni vipi? Ni pale Mungu anapokuridhia na anapopenda, kwa hiyo atakubariki. Kitu kinapokosa baraka ni kwamba Mwenyezi Mungu hajaridhia kile kitu chako au wewe. Na uungwana, mafuta ambayo ninayo mimi sasa hivi ambayo nimeyanunua kwa bei ile ambayo sio yenye kupanda, mfano nimeyanunua kwa shilingi 1000, ningeauza mpaka yaishe kwa bei ambayo ya ile ya shilingi 1000. Nitakaponunua mzigo mpya ndo ambao bei yake imepanda ndo nitapandisha bei. Lakini mzigo ambao upo wa sasa hivi nikiuza kwa bei ya kupandisha, ina maana najilimbikizia faida ambayo sio uungwana, na huenda ikaingia, kuna asilimia kubwa sana ya kuingia kwenye dhulma.
Au mali za dhulma.
Na mfano kwa sisi Waislamu, Mtume sasa anasema yasiru wala tuasiru, fanya wepesi wala usifanye ugumu, kwa sababu unapopandishia mtu bei kwa stoko ambayo ulinunua kwa bei ya kawaida, alafu umeipandisha bei kama kwa bei ya stock ambayo utakuja kuinunua ambayo ni ya juu, unakuwa umewafanyia ugumu watu, unakuwa ni kama umewadhulumu na unakuwa hujatenda uungwana. Kwa hiyo lao mimi ningekuwa na kituo changu cha mafuta na natamani Mungu aendelee kunibariki na aridhie, ningiuza stock yangu ya sasa hivi kwa bei ya kawaida, itakapoisha nitanunua stock nyingine ambayo bei yake ni ya juu, alafu nitaiuza kwa faida ya juu. Itakapoisha ile, alafu kukaja mafuta yameshuka, then nitashusha tena. Na tuchukulie nimeuza stock yangu ya sasa hivi kwa bei ambayo nimeinunulia, nikanunua stock nyingine, nikauza kwa bei ambayo imepanda, nikapandisha accordingly, alafu mafuta yakashuka, bado nina stock yangu ile ambayo nilinunua kwa bei juu, nitaendelea kuiuza ikiisha, then nikinunua stock nyingine ambayo imeshuka nitaiuza kwa bei hiyo.
Sawa.
Hii ni mimi binafsi.
Ndio swali lako.
Yes. Kwa hiyo kila mtu ana uhuru wake na akili zake.
Ya kweli.
Yes. Naam.
Kwa nadhani swali la Aisha umelijibu kwa mtindo huo.
Yes.
Niendelee kusoma maswali mengine. Swali jingine hapa ni la Shabani Mambo.
Aha. Alafu pia niwaambie kitu kimoja. Tusifanye kosa moja. Watanzania tuna issue ya panic buy. Sasa hivi watu wanakimbilia kwenda kujaza mafuta na nini, ina madhara kuliko faida. Kwa sababu inacholeta ni gap kati ya demand na supply. Demand ikiongezeka ghafla, supply ikawa haiendani na demand, Bei itaongezeka zaidi ya mahitaji yanayohitajika. Nachoweza kuambia, tupunguze mizunguko ambayo sio ya muhimu. Sawa? Let's say, na hii vitu natamani serikali ndio itoe mwongozo huu. Unaweza kukuta let's say sisi hapa, sawa? Tunafanya kazi ofisi moja au eneo moja, kila mmoja na gari yake. Kwa kipindi hichi tunaweza tukasema bana, leo tunatoka na gari ya SMA, nyinyi mnaacha magari yenu, tunaenda mimi na kudropini. Kesho tunatoka na gari yako wewe, kesho kutwa tunatoka na gari yake. Kwa hiyo itaepusha sisi kutoka na magari matatu na kupunguza matumizi ya mafuta kwa tukatumia gari moja. Na kama kuna mashirika ambayo yanaweza yakawasaidia wafanyakazi wao, especially mashirika ambayo yanajiweza, mashirika ya simu, mabenki na vitu kama hivyo, yanaweza kwa kipindi hichi, ili kupunguza kila mfanyakazi kuja na gari yake, wakatoa usafiri, kwa sababu ni kipindi cha mpito, sio muda mrefu.
Yeah, kweli.
Wakatoa usafiri kwamba kila eneo tutatoa shuttle, kama ni Costa, kama ni nini, iwe inawakusanya. Kutakuwa kuna meeting point, watu wakutane, tuje na inawarudisha, ili kupunguza kila mtu aje na gari yake na matumizi yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya miongozo ambayo badala ya kufanya panic buy, tupunguze safari ambazo sio za lazima, to consolidate safari itasaidia kuliko kufanya panic buy.
Okay, sawa. Swali jingine la anaitwa G Samil 694, yeye anauliza kwamba DJ Sma, mi swali langu kwa nini Urusi na nchi za Kiarabu hawakumsaidia Saddam Hussein na Muammar Gaddafi?
Sawa. Nchi za Kiarabu tunafahamu ni vibaraka, ni wanafiki. Na actually walichangia. Hivi unajua hizi ISIS na nini zinachangiwa na hizi nchi za Gulf hizi. Yes, ndo anaufadhili na kuziwezesha na vitu kama kwa ushirikiano wa Mzayonisti na CIA. Na ripoti zipo.
Okay.
Lakini kuna watu ukiwaambia watabishi. Na wakati rais wa Marekani Donald Trump kwa maneno yake mwenyewe anasema ISIS imetengenezwa na Obama na Clinton, lakini kuna mtu atakubishia, atakwambia wale magaidi, umeona? Anyway, Urusi wakati wa vita vya Saddam na Gaddafi ilikuwa bado dhaifu, ilikuwa haijafikia kipindi hichi.
Okay.
Yes, lakini sasa ilikuwa bado anajitafuta kwa sababu alikuwa ametoka kupoteza miaka 10 mizima baada ya fall of Soviet Union kuanzia mwaka 2000, mwaka 90 mpaka mwaka 2000. Ilikuwa ni muda ambao Urusi ilikuwa imeoza, ilikuwa ina ufisadi wa hali ya juu sana. 1999 alipochukua Putin sasa ndo taratibu kapambana sana kutoa maoligarchy na mifumo na manini mpaka sasa hivi Urusi imerudi kwenye ubora wake. Yes. Kwa hiyo kwa kujibu swali lake ndo hilo.
Nadhani ndugu yangu Jisamil majibu yake umeyapokea. Swali jingine ni Kasim Bitogo, yeye ameuliza kwamba swali langu, kwa vifaa vya kivita vya Irani wanaweza kumshinda Marekani? Akauliza swali, kama sio, je, kwa nini wanapigana naye?
Nimesema before na ninarudia. Silaha ni kitu kimoja, strategy ni kitu kingine. Tumeshaona mataifa makubwa yakicrush mataifa madogo na tushaona mataifa madogo yakicrush mataifa makubwa. Tumeshaiona. Tuliona pia kwenye ile Arab War, nchi tano za Kiarabu ziliungana kupigana dhidi ya Mzayonisti na akawashinda. Of course alipewa msaada kutoka kwa Uingereza, Ufaransa na Marekani, lakini alishinda nchi tano. Na tumeona Mjapani, kanchi kadogo, kaliitawala China, bonge moja la nchi ambayo ina watu wengi zaidi.
Yeah, kweli.
Tumeona nchi kama Rwanda, kanchi kadogo kanavyoipeleka mputa mputa Kongo, li nchi likubwa. Sawa? Na historia kwenye zipo historia kubwa sana katika vita. Kwa Waislamu wanafahamu Ghazwatul Badr, walikuwa kwa takriban 300 wamepigana na jeshi zaidi ya watu elfu na umeona, lakini wakashinda. Kwa hiyo kuna wingi wa wanajeshi sio guarantee ya kushinda. Wingi au ukubwa wa silaha sio guarantee kushinda. Strategy ina umuhimu sana.
Okay.
Kwa hiyo
Mjibu swali.
itakachoamua hii ni strategy. Yes. Ndo maana Vietnam pamoja na Marekani na silaha zake zote, Vietnam hakuwa na ndege hata moja, hakuwa na kombora hata moja, lakini Marekani alienda pale akala kichapo akakimbia.
Aligoma kutawaliwa.
Yes. Kuna movie ile waende wakaitafute, Last Platoon. Yaani ile movie Marekani anakimbia ndo anaenda kupanda helikopta ya mwisho. Wa Vietnam bado wanakuja hivi. Hawaishi na wamewaua wengi mno, wamedondosha mabomu.
Acha.
Nikakwambia kwenye ile kwamba wana silaha za hali ya hewa.
Yeah.
Nikaongelea hapa na vitu kama hivyo. Walitumia hiyo wakasababisha mafuriko kwenye mahandaki. Yani wametumia mbinu nyingi sana, lakini mwisho wa siku kala kichapo kasepa.
Nyingi sana. Okay, sawa.
Yes.
Leo swali letu la mwisho ambalo katika segmenti hii ya maswali ni swali la Ibrahimu Abdullah. Yeye ameuliza kwamba mimi nauliza swali kwa DJ Sma. Je, Hitler hakuwa katili kwa Wayahudi au Wayahudi ndio chanzo cha yeye kuwapurusha?
Unajua Wazionisti walimgeuka Hitler baada ya kushindwa. Hitler alikuwa anashirikiana na Zionisti. Wayahudi aliokuwa anawaua yeye ni wale waliokuwa dhidi ya Wazionisti. Kuna makala ambayo niliyatoa yako kwenye SNS Premium, nikaelezea kwa urefu kabisa, kwa details kabisa. Zionism ndani yenyewe ya Wayahudi wenyewe kwa wenyewe walikuwa hawaikubali, na mpaka leo kuna Wayahudi ambao hawaikubali Zionism. Tushaona kuna wale wako Marekani na wengine hawaikubali kabisa
Sma, kwa hiyo ni mbaya sana kuizungumzia hiyo.
sana. Yani ni sehemu ambazo nyeti, yani ukigusa tu ukiambia kwamba Holocaust haijatokea, aise utapigwa vita sana. Yes.
Sawa kabisa.
Naam.
Pengine sasa Sma, tumezungumza mambo mengi sana. Maswali na majibu yamejibiwa vizuri pia. Pengine hasa kwenye kipengele cha maswali hasa una lipi la kuongeza watazamaji wetu waweze pia kukifanya hasa?
Kwanza
Warekodi video au iweje?
na juzi nilipata video nikafarijika sana. Tena ilikuwa ni kupitia 96 link ile. Kuna mshikaji yuko kwenye, sio ilikuwa ni kikao ile, ameshika simu ameiweka hapo kabisa, unaiona anamsikiza Sma kupitia 96 link ile. Wengine ni katika moja ya ofisi sehemu fulani hivi wanasikiliza. Kwa hiyo zinatupa moyo, imenifurahisha na tungependa kama unaweza ukarekodi video za hivyo ukatutaga Instagram, unaona Yani kitu ambacho na ukitupa ruksa tunaweza tunaziposti kama shout out.
Kweli, kweli.
Mimi napenda sana nitoe shout out, lakini pia kitu ambacho nilifurahia ni kwamba wana Fuse wengi walitoa majibu ambao wako katika hizi nchi kwamba tuko salama katika Kuwait, kuna watu tofauti tofauti, kuna Makbosi, kuna Kefini, kuna Almuhibu na wengine.
Kweli. Tuwezeka mwishoni.
Wametuambia wako katika hizi nchi lakini wako salama. Ilitupa faraja kujua wasikilizaji wetu ambao wako katika hizi nchi wako salama. Kwa hiyo tumefurahi, Mungu awazidishie, azidi kuwatunza. Na nishukuru kwa support yao. Fuse inaendelea. Actually tumefikia hatua nzuri, kulikuwa kule kwenye dirisha palikuwa pako wazi, tumeshaziba. Nadhani tunaweza tukaenda kuonesha
Yeah, tutaonyesha baadaye. Tutachukua kati.
maendeleo. Haijawa tayari, lakini studio inazidi
Kuboreka.
kuboreka. Fuse ni ya wana Fuse. Of course kuna watu ambao hawapendi vitu kama hivi, kwamba Sma support sijui unaombaomba nini. Fuse ni ya wana Fuse.
Yeah.
Kuna mashirika makubwa, unajua The Guardian wewe ya Uingereza? Tena hebu ngoja nikuoneshe shirika kubwa kama lile, lakini hawa karibia YouTubers wote wakubwa, sisemi ni wote, lakini wote wa
Wanafanya donation, wanafanya.
alafu sijamchaji mtu, sijaambia mtu kuangalia makala yangu ni na kuchaji, sawa. Majarida kama Wall Street Journal na wengine wengine huwa kuna subscription unatakiwa subscribe, sawa.
Haya, kweli.
Sisi tunatoa bure, hatumkatazi mtu kuangalia kwa utashi wake akiamua kuna nini, sawa.
Yeah. Ukifurahishwa, ukiwiwa na moyo wako pia unasema bwana, yeah.
Unaona hii The Guardian wanaandika nini? Support us, sawa.
Support us. Oh, kweli.
Jarida kubwa kama hili lakini bado linaweka kwamba kusupport shilingi ngapi na nini na vitu kama hivi.
Yeah, kweli, yeah.
Sasa mimi hii hapa mimi okay, ngoja nikuoneshe.
Imekaa juu kabisa pale. Yeah, kweli. Support us. Bana, hii ipo kabisa.
No.
Oh, yeah.
Hawa Inatakiwa kabisa ulipie. Unaona?
Subscribe, sign in ndio.
Subscribe au sign in. La sivyo hakupi taarifa. Sisi jamani, Sma ni mdogo, ila hujalazimishwa kama utakusapoti kiroho safi, wacha ambao wanataka kusupport kiroho safi, ila mimi na appreciate sana.
Yeah, kweli. Yeah, kweli. Kweli, yeah. Yeah.
Na ndio maana tunafanya tunachokifanya, tunaendelea.
It's sure.
Mungu atubariki. Naam.
Sma bana, mimi nikushukuru pia kwa kichi ambacho unaendelea kuitoa hii elimu. Tutaangalia pia hapa katikati kwa sababu unajua madini ambayo tumeyatoa haya yanatosha kabisa kukava hata siku mbili au ngapi. Kwa hiyo tutaangalia kesho kutwa kama ikishindikana, lakini tuna promise within a week kabla haijaisha tutafanya pia nani moja hata haya hata yoyote.
Moja.
Tutaona lakini kabla kadri matukio yanavyozidi.
Hapa kati kuna baadhi ya vitu natamani, kama leo nimeitoa hii hapa ambayo unajua vitu kama hivi vinanichukua, hiyo ni ya dakika 22.
Hii imetengenezwa.
Imenichukua siku nzima kuiedit na kufanya research na zinachukua sana muda.
Eti
Kuna zingine kama mbili tatu nataka niziandae ambazo pia zitafungua watu. Naomba Mungu akinijalia nafasi na vitu kama hivyo, nitakuwa nazitoa toa hapo watu. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Mfumo unaotumia mimi wa facts and logic na kila kitu kwenda kwa ushahidi inachukua muda sana na inahitaji kuitengeneza, kufanya research na kuideliver.
Kuitengeneza.
Watu wengi sana njia hii wanaikwepa.
Wanaikwepa.
Ingekuwa mimi ni mtu ambaye ni wa kuweka simu na nikaongea hivi, kwa siku ningekuwa natoa video 100 kwa sababu vitu viko kichwani tu.
Kweli. Kabisa kabisa ya.
Sawa. Lakini mfumo wangu mimi sio rahisi, sio, lakini ni ambao unaenda na ushahidi na vitu kama hivyo, umeona eh?
Ya kweli.
Mwisho wa siku niwashukuru sana kwa support yao, alhamdulillah. Na sehemu ambayo tumekosea, tumeteleza, mimi ni binadamu, sio kwamba ninajua kila kitu, tuko tayari kurekebishwa kwa ungwana na ustaarabu, ruksa.
Ya kweli. Lakini pia nipongeze pia ile elimu yako ya mwanzo wakati nauliza maswali juzi ile kwenye afya pale. Kiukweli watu walitiririka sana, walipenda yani ile kwenye afya pale. Ni vile tu nimesahau kuchukua baadhi ya maswali. Kusema kweli watu walipongeza sana kwenye afya pale.
Sisi tuna wajibu wa mfano kama kwa Waislamu tuna wajibu wa kufaidisha wengine tunapokuwa tuna nafasi ya kufaidisha wengine. Kwa hiyo hii elimu sio kwamba ni mali yangu mimi au akili sio ni mali yangu mimi. Fama bikum min ni'matin min Allah fa min Allah. Neema yoyote mlionayo basi imetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Kwenye Biblia inasema ni kwa neema ya Bwana.
Ya Bwana.
Kwa hiyo sio ujanja wangu, sio nguvu zangu.
Ya kweli kabisa ya.
Lazima tuelewe. Kwa hiyo Mungu anapenda sana anapomwezesha mja, yule mja awe mwenye faida kwa wengine.
Ya kweli.
Katika viumbe ambao ni wapenzi kabisa kwa Mwenyezi Mungu, ni viumbe ambao wanawafaidisha viumbe wengine, ni viumbe ambao wanawasaidia viumbe wengine, ni viumbe ambao wanafanya maisha ya viumbe wengine kuwa na wepesi. Hawa ni viumbe ambao ni wapenzi sana kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama unataka shortcut ya kupendwa na Mwenyezi Mungu, Mungu akubariki, Mungu akufanyie wepesi, Mungu akuridhie, kuwa ni mtu wa kufaidisha watu, kuwa ni mtu wa kuneemesha watu, kuwa ni mtu wa kusaidia watu. Na utakapoweza usiwe ni mtu mwenye kudhuru watu. Umeona eh? Ni moja ya vitu ambavyo Mungu anapenda sana watu wa aina hii. Kwa hiyo ninaona kwamba sio ujanja wangu, sio kwamba mimi ninajua sana. Ni neema Mwenyezi Mungu, najiona nina wajibu kidogo nilicho nacho nimfaidishe mtu.
Sawa.
Naam.
Ni swali, ombi langu moja jamani, kama alivyozungumza DJ Sma, jirekodi video au shoot clip yoyote ile, tumia DJ Sma tutagi au fanya njia yoyote ile. Kuna message, kuna njia nyingi sana za kuna. Bahati nzuri pia nitamwambia Sma hapa ataje namba yake, japokuwa pia tutaiweka hapo. Tuma video. Natamani sana siku nyingine tunapoingia kwenye maswali kama hivi, tuna play hata mtu mmoja pale anaangalia ama anauliza swali, whatever itakavyokuwa, itakuwa ni nzuri zaidi.
Yes.
Sma,
Tena sema ni jina nani na unasikiliza kutokea wapi?
Toka wapi? Yes, yeah.
Yes. Yeah.
Sma, tajie namba zako.
Sufuri, okay, kama kwa sababu kuna wengine wana support pia kutoka nje ya nchi. Jumlisha 255
255.
0764 124 124 plus 255 764 124 124.
Tuirudie. Yes. Sma, asante sana.
Shukran sana.
Okay, poa poa. Mtazamaji, niko na DJ Sma, mimi naitwa Victor Madaha, Bianza Kamera niko Riziki Bwana. Asante sana kwa wewe ambao umetazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.
Video hii imekupa thamani.
Maarifa au hata mtazamo mpya? Na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma, jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.